Karibu tena katika darasa hili hapa pendwa kabisa la ushauri wa mapenzi, sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kupata simulizi mbalimbali, elimu, dondoo hasa zinazogusa moja kwa moja mahusiano, uchumba pamoja na ndoa. Sasa leo nikuletee somo hili hapa linalohusiana na swala zima la upweke. Upweke ni kuwa mwenyewe, kuwa bila mtu katika mahusiano. Na hii ni kawaida sana unapoingia katika mahusiano ukaumizwa, ukateseka, kuna wakati fulani unasema hapana, hebu kwanza ngoja kwanza nikae mwenyewe, nijijenge kwanza, nione labda kama siku moja nitakuja kuingia katika mikono ambayo ni salama zaidi, tofauti na hii ambayo nimeingia kwa sasa. Ni jambo la msingi unapoona kwamba umeumizwa sana, you have to step back, lazima urudi nyuma kidogo, then ujipange kwa ajili ya kesho yako. Lakini tunapoingia katika kundi hili la kuwa wapweke wa mapenzi, basi lazima tufahamu kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kuja mbele yetu na mengine yanaweza yakawa na faida, lakini yapo ambayo yatakuwa na hasara kubwa katika upande wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu haya kwa sababu anaweza akatusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kuwa mpweke sio dhambi wala sio kosa, lakini kuna vitu fulani ambavyo utavikosa na vitu hivyo vinaweza vikakulazimisha ukaonekana ni wa tofauti sana. Vitu gani hivyo? Jambo la kwanza, upweke huwa unarudisha nyuma utayari wako wa ubongo kufikiria vitu vingi na kujiamini zaidi. Unapokuwa mpweke muda mrefu, mara nyingi ubongo huwa unafikiria madhaifu ambayo uko nayo. Wengi tunapokuwa tupo wenyewe miaka miwili, miaka mitatu, inafika hatua humuoni hata wa kutongoza kwa mwanamke au humuoni hata wa kumtongoza kwa mwanamume, na inafika hatua unajiogopa kwamba yani hapa hata nikitongoza mwanamke yatakuwa ni yale yale. Unapata hofu ya kuingia katika mahusiano. Sasa hii hofu inatengeneza vitu viwili. Kwanza, kushindwa kujiamini. Yaani unakuwa ni mtu ambaye haujiamini na wala huamini katika mapenzi. Kwa maana kila ambaye anakuja upande wako unaona huyu atakuwa ni yule yule, au asema huyu hapana, hivi nitamweza kweli? Ah, huyu sio level yangu. Anaondoka na kuja mwingine asema hapana, huyu hata nikiwa naye katika mahusiano yatatokea yale yale tu. Hofu ndio tatizo ambalo linawatesa sana wale ambao wako single. Hofu inafanya usijiamini, na kama unakuwa na mtu ambaye haujiamini, basi tambua kabisa uwezo wako wa kufikiria huwa unapungua kidogo. Hii ni research na wewe ambaye uko single unaweza ukafanya research yako kwamba kuwa single muda mrefu kunaweza ukafanya kupunguza uwezo wako wa kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu mnapokuwa watu wawili katika mahusiano, tambua wakati mwingi huwa kuna vitu mnajadili, mnaongea pamoja, mnashirikishana, lakini pia mnaviwekea misimamo ambayo inawatafakalisha na kuzifanya bongo zenu ziweze kuchangamka muda wote. Sasa unapobakia mwenyewe, kwa mfano umepanga chumba binti au kaka, unatoka mishemishe zako, unarudi nyumbani, unaoga, uko mwenyewe, hakuna kuongea naye, chukua simu, unaingia huko mtandaoni, bado unakutana na watu ambao wanaenjoy katika mapenzi, memes za upendo. Inafika hatua sasa na wewe unaanza kutamani labda ukaingia huko, lakini wakati huo unatamani bado kuna ile nafsi au hoga inakwambia wewe haufai. Sasa hiki kitu huwa kinaondosha sana hali ya kutafakari mambo katika kichwa chako. Kwa hiyo hii ni athari ya kwanza, kutojiamini na kushusha uwezo wako wa kufikiri. Lakini wewe mpweke ambaye unaweza ukakaa miaka miwili au zaidi, jiandae na tatizo la kufanya kitu ambacho hukutarajia kukifanya.
Hii huwa inawakuta sana kina dada na kina baba pia. Mpweke, umekaa mpweke au mwenyewe miaka miwili mitatu, siku moja unakuja kukutana na rafiki yako wa kawaida tu, piga story, piga story, bwana njoo tembele kwangu, naenda fine. Fika pale mnaongea, kuongea, mnajikuta tayari mmeingia katika uwanja wa ngono, unafanya ngono. Ukimaliza pale ndio akili inarudi sasa, yaani huyu ni rafiki yangu wa kawaida sana, sina malengo naye yoyote. Unajikuta tayari umemvulia nguo. Kuna wadada wengi sana wamepata changamoto ya namna hii ya kufanya kitu ambacho hujakitarajia ukifanye hata siku moja. Ni kutokana tu na upweke. Mtu ambaye ukikaa pembeni ukitafakari, hivi jamani, niliwezaje kutembea naye? Ni mtu ambaye namfahamu au mtu ambaye yuko hivi hivi na hivi, niliweza vipi kutembea naye? Lakini ni kutokana na upweke, unajikuta unafanya kitu ambacho haukukitarajia. Lakini wakati mwingine upweke huu unaweza ukajifanya au ukakufanya ujisukume kuingia katika masuala mazima ya kujichua. Kujichua ni kwa kina mama. Unajichezea mwenyewe maumbile yako ya kike hadi inafika hatua unakojoa, unajiridhisha kabisa. Na kitendo hiki kina madhara makubwa sana, na ndio maana tunasema ni madhara ya upweke. Kina madhara kwa sababu itafika hatua kwanza utapoteza hisia kwa mwanamume. Siku unakutana na mwanamume halisi, atakuchezea, atakufanyaje, lakini haupati msisimuko wowote. Hii itamfanya kwanza mpenzi wako awe bored, akeleke na wewe, sababu ni sawa unatembea na mtu ambaye au unalala na mtu ambaye hajishughulishi goko, kwa sababu hapati muhemko wowote. Raha na utamu wa mapenzi ni ushirikiano. Mama upate ile feeling ya upendo na raha yake, utoe miguno ya uhalisia na kumfanya mwenzi wako aweze kupata hisia zaidi. Lakini inapokosekana hisia, hakuna kitu. Lakini madhara ya pili, changamoto hii huwa inasababisha maambukizi ya bakteria katika via vyako wewe vya uzazi mama. Kwa sababu njia nyingi ambazo tunazitumia kuzichua haziko salama. Kwa hiyo maambukizi haya yanaweza kapelekea uke wako uweze kutoa harufu mbaya, kutoa uchafu ukeni, na kubwa zaidi kitendo hiki kinasababisha ulegevu wa uke. Uke wako unalegea kiasi kwamba siku mwenzi wako akija kukuingilia kikweli hatafurahia tendo na wewe. Lakini madhara mengine ambayo unatakiwa yafahamu ni kwamba hali hii inaweza ikapelekea moja kwa moja kuvurugika kwa homoni zako za uzazi na hivyo kukosa ute wa uzazi. Na pindi ute huu unapokosekana, basi mimba inakuwa haingii kwa haraka. Hii ni kwa upande wa kina mama. Kwa kina baba, unapopiga punyeto jiandae na kupata matatizo haya. Kwanza kukosa nguvu za kiume, uume kusinyaa, lakini pia kumaliza haraka tendo la ndoa. Kwa hiyo haya yote yanachangiwa na upweke ambao tunakutana nao katika maisha yetu. Kwa hiyo kama upo katika nyakati ambazo hazikulazimishi kuwa single, basi ingia katika mahusiano, lakini usikurupuke kuingia kwenye mahusiano kisa tu una upweke. Hapana. Kuna wengine wanakurupuka. Sasa sema, mimi nimekaa miaka miwili mitatu sijapata mwanamume ambaye ni sahihi kwangu, kwa hiyo atakayekuja tu yoyote akinitongoza tu mimi nakubali. Hapana. Ni bora ukawa mpweke, lakini kuliko kuingia katika sehemu ambayo unaenda kupata mateso na maumivu ya wakati wote. Kwa hiyo unapoona upweke umekuzidia, jitahidi sasa kurudi katika misingi ya mahusiano. Na unaporudi katika mahusiano, stop to generalize. Acha hiko kitu mara moja. Generalization inawaua watu wengi sana. Yaani kuchukulia kila mtu ni sawa na yule ambaye amefanyaje, amepita. Anakuja mwanamume ambaye yuko smart, yuko sahihi sana, anakuongelesha, unaanza kumjibu kwa dharau.
Nyie bwana wote ni wale wale tu. Yaani ni maumivu sana mapenzi. Nikikuona wewe na kuona mbwa tu kama mbwa wengine. Unamtamkia mtu ambaye alikuwa na nia ya dhati ya kuja kwako, yawezekana kukuoa kabisa. Kwa hiyo kuna wadada wengi huwa wanapoteza machaguo sahihi mara baada ya kupata machaguo mabovu yaliyotangulia huko nyuma. Sasa ukiwa na hali hiyo, ndugu yangu, hauwezi ukapata mwanamke ambaye ni sahihi, na wala hauwezi ukapata mwanamume ambaye ni sahihi, kwa sababu kila anayekuja unamuona na madhaifu mengi na ni mbaya kama yule ambaye amekufanyia ubaya. Nini ufanye? Lazima utambue kwamba binadamu tuko tofauti, na kila ambaye anakuja kwako basi utambue kwamba ana utofauti wake, japokuwa kwamba atakuwa na madhaifu. Madhaifu kwa binadamu ni kawaida, lakini angalia yale mazuri ambayo amesimama nayo, na kama madhaifu yake unaweza kuyavumilia, basi ingia naye katika mahusiano na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hii ni athari inayotokana na upweke na namna gani ambavyo unaweza ukaingia. Lakini hapa hapa nimekuwa nikipata maswali pia kwamba mimi sasa ni mtu ambaye ni muoga sana kuingia katika mahusiano, nifanye nini? Kwa hiyo ambaye umeathirika ukafikia hatua unapata uoga wa kuingia katika mahusiano mapya, jambo la kwanza msingi zaidi, muone mtaalamu wa saikolojia. Tupo wataalamu wa saikolojia. Nione hata mimi WhatsApp, niambie natamani sana kuingia katika mahusiano lakini ni muoga sana. Takuwaje pale, kwa nini muoga? Sema niliumizwa nikapitia maisha haya haya haya, kwa inafika hatua kikweli naogopa sana kuingia katika mahusiano. Sasa kwa yeye ambaye muoga, kwanza utapata msaada wa kisaikolojia, lakini pili utapewa mbinu za kutoa uoga. Na mbinu pekee za kutoa uoga ni kumfahamu mwanamme. Wanawake wengi wanaoishi na wanaume lakini hawafahamu wanaume. Ni vile vile sisi wanaume tunakutana na wanawake wengi lakini hatuwafahamu mwanamke. Tunaposema kumfahamu mwanamume ni kujua zile internal and external characters ambazo yuko nazo, sifa za ndani na za nje za mwanamume huyu. Sifa za nje ni hizi ambazo tunaziona. Mrefu, ana umbo fulani, ni mtu fulani hivi hapendi kunywa au anakunywa pombe, anavuta sigara au havuti, ni mambo ya nje. Lakini kuna yale internal ambayo yanatoka katika moyo wake na mawazo. Sasa kuyafahamu haya ndiyo mazuri zaidi, lakini ni kazi sana kufahamu nini kipo katika moyo wa mtu. Na ili ulifahamu hilo, lazima ujue saikolojia ya kutambua namna ya kusoma moyo wa mwanamume au moyo wa mwanamke. Ukiifahamu elimu hii, basi ndugu yangu, hautaogopa tena kuingia katika mahusiano, kwa sababu ile from the first day unawasiliana naye, mnaongea, anaku approach, kuna vitu fulani utamgusia, maswali fulani utamuuliza, majibu yake yatakugea picha nzima kama yeye ni mwanamume gani, anaishi katika mazingira gani, anafanya nini kwa sasa, anafikiria kitu gani. Lakini je, mkiingia katika mahusiano, matamanio yake na mtazamo wake upoje? Hii ni saikolojia ndugu yangu, sio kupiga ramli kwenye uchawi, sio kwenda kwenye uganga wa kishirikina. No, ni saikolojia. Kuna vitu kivigusa unatekenya ubongo wa mtu useme yale ambayo yapo ndani ya moyo wake, na anapoyasema basi wewe unakuja kupata picha ya kwamba niko na mtu gani. Kwa sisi wana saikolojia, wakati mwingine unaweza ukaona kama vile waganga wa kienyeji, Na ndio maana naweza nikaongea na wewe nikakuhadisia mapenzi yako sasa hivi unapitia mapenzi ya namna hii, kutokana na jinsi ambavyo umenielezea mume wako ni mwanamume wa namna hii, anaishi katika mazingira haya, na hadi imefikia hapa nyuma lilitokea tukio hili. Sasa kusema huyu mtaalamu kafahamu vipi? Ni saikolojia tu, kwa maana maswali niliyokuuliza yamenigea picha yote ya kwamba kwenye moyo wako kuna nini, Umepitia machungu yapi? Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hii, namba zangu za WhatsApp zipo hapo, nitafute, utanielezea changamoto yako, then utapata msaada huu wa kisaikolojia kupitia namba hiyo. Kwa upande wa darasa hili la WhatsApp, kuna malipo kidogo utachangia. Kwa unapokuja utapewa taratibu, unachangia ada yako, kisha utajifunza na kupata elimu hizi za namna ya kufahamu mwenzi ambaye anakuja kwa upande wako. Wewe baba, hii elimu ni muhimu, tena ni muhimu zaidi. Na wewe mama, hii elimu kwako ni muhimu na ni ya lazima. Ya lazima kwa sababu tunaumia sana. Kwa hiyo ili kuepuka kuumia, basi lazima tuwafahamu wale watu ambao wanakuja mbele yetu. Wanapokuja ukampima ukajua kabisa huyo mtu hapana, kwa jinsi ambavyo anavyoishi, matamanio yake na malengo yake, siwezi nikaendana naye, kesho maisha yatakuwa hivi, ataniumiza. Kwa hiyo unajiepusha mapema. Na unapoona kutokana na jinsi ambavyo umeongea na kumsoma ukaona ni mtu sahihi, ana utulivu wa akili, heshima na kutambua nini thamani yako, basi mnaanzisha mahusiano na maisha yanaendelea. Kwa kusema hayo, asanteni sana kunisikiliza na niwatakie tu siku njema.